Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika awamu ya kwanza ya dondoo za magazeti asubuhi hii. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika uhamiaji wasafishwa Dar na Kilimanjaro, pia wa vitengo vya pasipoti, uhasibu, hati za ukazi makao makuu, wamo wakuu wa upelelezi Tunduma, Mtukula, Holili na Kasumbo. Baba mchoma mwanawe vidole kisa mboga. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti wa Habari Leo. Ukurasa huu wa mbele habari nyingine, Simbachawene awabana Maded, ataka madawati zabuni madeni yashughulikiwe kabla ya mwezi Juni. Uhuru linaandika fagio la chuma latua uhamiaji, yaagizwa maofisa kibao kuhamishwa, waliokaa zaidi ya miaka 3 wahusika. Majira, waziri apeleka kilio uhamiaji, watumishi kia Julius Nyerere International Airport, pasipoti upelelezi kupanguliwa, lengo la serikali kuvunja mtandao upokeaji wa rushwa. Mtanzania linaandika kashfa nzito jeshi la polisi, watuhumiwa wa ujangili watoroka mahabusu, askari 7 mbaroni wakihusishwa na mikakati. Nipashe linaandika Magufuli aanza vita na vigogo wauza unga. Jambo Leo lenyewe lina habari isemayo mshike mshike serikalini, wafanyakazi uwanja wa ndege Dar kia kasheshe, idara ya uhamiaji makao makuu nayo kufumuliwa. Nikiangazia katika michezo sasa na burudani, gazeti mahususi kwa michezo la Dimba linaandika Pluijm nilitumia siku 30 kuiua Simba, Samatta ampa presha mpinzani wake Genk. Niangazie magazeti mengine katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti Jambo Leo linaandika Azam ya saka kuipiku Yanga inavana na Prisons katika uwanja wa Sokoine. Gazeti la Nipashe linaandika Azam kuishusha Yanga kileleni leo. Timu hiyo ya Chamazi imeshinda mechi 6 kati ya 7 zilizocheza nje ya Dar es Salaam msimu huu. Gazeti Mtanzania, wapinzani wa Yanga kutua da leo, Azam kuishusha Yanga kileleni leo. Habari hii pia inaandikwa hapa katika mtindo wa swali. Majira linaandika Yanga kuwavaa JKT Mlale leo. Vile vile gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa michezo linaandika wahusika kufungiwa maisha, upangaji wa matokeo Geita Gold, Polisi Tabora. Klabu ya Geita Gold Mine na Polisi Tabora zinaweza kutemshwa daraja endapo zitabainika zilipanga matokeo katika mechi zao. Gazeti la Habari Leo linaandika Yanga ya hamia jeshini. Hadi hapo basi inakamilisha dondoo za magazeti katika awamu ya kwanza.